Sasa walivyoniangalia na tusura tukomwe tunavyotia huruma. Yaani na maana hapendi watu huyu, anapenda tu matajiri. No, marafiki zangu wengi nilio nao ni maskini. Unaelewa kitu ninachojaribu kukwambia? Mimi kitu ambacho sikipendi ni kile kitu ambacho wamekikubali na kuishi nacho kama ndio staili ya maisha. Yaani kwamba umaskini ndio kitu Mungu anavyotaka niwe. Aliyekupa wewe ndo aliyeninyima mimi. Ipo siku atakunyang'anya wewe, atanipa mimi. Mungu afanyagi hivyo, hana ujinga huo. Hizi ni akili zetu sisi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana hata wakumwelewaka wakina Yuda anaposema hii malamu singeuzwa, tuwape maskini, anaambia achana na mimi, maskini mnao kila, wacha mimi nile bata, nina miaka 3 tu hapa ninaondoka. Hawa mnao, mkitaka kuwasaidia wasaidieni kwa kadri mtakavyo. Unajua tukikaa maskini kwa maskini hakuna kitu kinachoenda hivi, unaelewa? Na rafiki yangu, yani huyu rafiki yangu sana, yani huyu ndio wakufa na kuzikana, hana mia, wewe mwenyewe huna mia. Ngoja nikwambie hiki kitu, utanielewa. Lazima umuombe Mungu akusaidie utoke hapo. Okay, hebu angalia. Ni wangapi hapa ambao ukipata changamoto sasa, yani sasa ukapata changamoto, unahitaji milioni 10. Yani una uwezo wa kuinua simu moja, milioni 10 ikaingia kwenye akaunti yako. Wangapi wana watu wa namna hiyo? Mbaya sana. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwangalie usoni. Hivi huyo unavyomuona hivyo, ukipata shida ya milioni 5 anakupa hiyo milioni 5? Sasa leo hebu mwambie haya maneno, mwambie hivi, nachukia hiki kitu, mwambie hivyo, nachukia hiki kitu, ila nakupenda wewe. Haleluya. Mwambie mimi mwenzako leo natoka. Mwambie kama huna mpango wa kutoka, mimi na wewe urafiki mwisho. Mwambie elewe, onyesha msisitizo, sura aone kwamba kama hataki kutoka mwisho, kwa sababu atakukwaza huyo. Niamini ninachosema. Atakukwaza huyo, hutaamini. Kesho atakopa, hujampa, yani ameninyima, alikuwa rafiki yangu zamani, sasa amepata hela, hapigi simu. Tuanzaje kuachana mapema? Kuna mtu amenikasirikia. Sasa lazima tutoke hapo, mtu wa Mungu. Mimi nakwambia ule ukweli. Lazima uwe na watu ambao Mungu anakupa, anasema ni heri wawili kuliko, alikuwa anamaanisha nini? Akianguka mmoja mwingine anafanyaje? Sasa wote mkiwa vipofu, nani anamuongoza mwenzie? Ndivyo maandiko yalivyosema. Kipofu hawezi kumuongoza kipofu, lazima mmoja awe anaona ili amsaidie mwingine akanyage pazuri. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? We kataa kuwa tajiri leo, utakuwa chawa wa watu mpaka unaondoka hapa duniani. Yaani wewe kila hauna baya mkuu, hauna baya mheshimiwa, hauna baya, waseme hivyo kwako, sio wewe kuwasemea wao. Na kuanzia leo mimi nataka tufanye kitu hapa. Na kuanzia leo wale ambao walikuwa hawapokei simu zako, achana nao, waache. Unajua kwa nini? Hakuna mtu ambaye haonagi simu yako. Hakuna mtu ambaye haonagi simu yako. Alafu anakuambia aisee, nilikuwa busy, ulipiga wiki iliyopita ndio maana sikupiga, nilikuwa. Hakuna mtu ambaye yuko busy kwa mtu muhimu. Ndio maana kuna mwingine hata tuko kanisani hapa, kuna neno linapita zuri kabisa, lakini kuna simu ikiita anaangalia anaweka mute, lakini ikiita nyingine huyo anainama, kwa sababu ni muhimu, hawezi kumkosa. Wewe anakuambiaje eti hawezi kukunania, hawezi kukupata? Haleluya. Haleluya. Nilifurahi wakati fulani, kuna mtu mmoja nimempigia simu, ananiambia mtumishi, samahani, niko kwenye kikao na rais, niko kwenye kikao na rais. Nikasema wow, yani yuko na rais alafu anapokea simu yangu, kumbe mimi ni muhimu kwake. Lazima uweze kuwa muhimu, lakini huwezi kuwa muhimu usipotoka. Chukia umaskini kuliko kitu kingine chochote unachokichukia. Kwa tunaenda kuomba utukufu wa Mungu, na kwa sababu ndani ya utukufu wa Mungu kuna vitu vifuatavyo. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna vitu vifuatavyo. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna vitu vifuatavyo. Haleluya.
Jambo la kwanza ndio hilo tulilosema, ndani ya utukufu wa Mungu kuna nguvu. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna nguvu. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna neema. Neema ni nini? Neema ni kile kipawa ambacho kinatupatia vitu ambavyo hatukustahili.